Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuna kumi tatu. Kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la tatu. Kumi la kwanza, Allah subhanahu wa taala anatukumbusha kwamba sisi binadamu ni wadhaifu, sisi binadamu ni wadhambi. Kwa hiyo tunahitaji tutubu makosa yetu, kwa sababu tukilifaa katika Quran tukufu tunaambiwa rataklabu zinaha, usikaribie zinaa, usiguse kabisa zinaa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tunakumbushwa kile tunachojibana katika kufunga, katika saumu zetu, tunatakiwa tutoe swadaka katika misikiti, tutoe swadaka kwa watu wale tunaowaona wanaombaomba, watu wasiojiweza, wasiokuwa na kitu ambacho kinawafanya waishi. Kwa mfano, umejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, unatakiwa kile kidogo utakachojaliwa utoe futuru. Ile futuru inakuwa ni swadaka. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Ramadhan Karim inatuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuhamasisha, anatuambia, anatukumbusha tusitende maovu. Kile kidogo Allah subhanahu wa ta'ala atakachokujalia, kumbuka kutoa swadaka katika swaumu. Ili iswi lazima tusali. Swala ni muhimu kuliko chochote, ndugu zangu Waislamu, ili swaumu yetu ipate kutunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tunahitajika tuswali swala tano. Wengi wao tunadanganya, tunaenda tarawih lakini hatuhudhurii. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tunashauriwa kwamba tule daku. Daku ni sehemu ya kufunga. Wengi wao wanafunga bila kula daku. Daku ni lazima ule. Usipokula daku utakuwa umeishiwa nguvu na utafunga yako itakuwa imeingia dosari. Unatakiwa ule daku, na mwisho wa kula daku tukumbushane tu ni saa 11 kasoro kabla ya azana ya mwisho kuaziniwa. Azana ikishaaziniwa utakiwi tena kula daku. Na kufunga ni hata watoto kuanzia miaka 8, 9 wanaweza kufunga. Sio lazima wafunge masaa yote 12, wanafunga masaa 6 kuanzia chini ya miaka 5 masaa 6, ila na kuendelea kama unajiweza. Wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa vioni, ili kusudi Allah akufanyie wepesi katika masomo yako, unatakiwa ufunge. Takbir, takbir. Bado tunakumbushana katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala alitupa mwezi huu mahususi kwa ajili ya kufunga na kutubu dhambi zetu kama nilivyokuambia hapo awali. Lakini kikubwa zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunashauriwa kwamba azana itakapoaziniwa tu unatakiwa useme alhamdulillah kabla ya kutia chochote tumboni, uwe kwenye daladala, uwe katika gari yako binafsi, uwe unatembea kwa miguu, uwe msikitini. Cha kwanza, baada ya hapo tia kitu kingine kilaini, kinywaji, maji, uji, ila usile vitu vigumu vigumu. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunashauriwa tule vitu vinono, maana tumejibana tangu asubuhi mpaka jioni. Mwezi huu jioni itakapofika unatakiwa ufuturu vitu vinono vinono. Kingine kikubwa, ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana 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 katika mwezi huu tuepukane na mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inaweza kutuharibia swaumu yetu, ikatia dosari katika swaumu yetu, ndugu zangu Waislamu. Mitandao ya kijamii tunaona kuna picha mbaya zinazosambaa, tunaona kuna video mbaya zinazoendelea, tunaona kuna vitu vingi sana viovu. Tunaomba na waomba jamani, ndugu zangu Waislamu, tunapofunga tujitahidi tuzime data zetu za simu zetu, tusiingie kabisa mitandaoni.
Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nimeongea mengi mengi mengi, ila na mengi zaidi ya kuyazungumza, lakini naomba kwa leo niishie hapa. Kabla sijafunga, naomba nihitimishe kwa dua chache.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana wa fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa qina azabad din. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV.